Ni kitu ingine ya ajabu sana. Hata kama amelipwa, kuna malipo yenye imefanywa ni jana ama ni juzi ya kurenovate State House, shule zetu 830 million, na hizo pesa huwa zinatengewa kila mwaka, kila mwaka zinaendanga wapi? Si ni kununua tu hao magunzi wenye wanamaliza watoto wetu mtaani? Wacha tuache hiyo. Tumesikia nyinyi mna rely kwa goons wa Nairobi wenye mnajua, na kuna mtu ametoka pale Baringo East amesema Tiaty, yes, kumbe umeona, sijui anaitwa ni Kamket ama nani, na amehire bandit. Kumbe bandit wanakwanga Kenya, bandit wanakwanga Kenya. Si tunafikirianga ni uongo, na tumepata expert mwenye atatuambia bandit ni nani. Serikali imetafuta mabandits ni wakina nani, hatuambiwangi. Wanapelekwa ndani, wanatolewa ati hakuna evidence. Lakini tumepata mtu mmoja atatupatia evidence, kwa sababu niko mmoja wa familia maaskari kule nyumbani wenye walikufia kwa ile Suguta Valley, wenye walimiminiwa marisasi wote. Tunataka serikali tuambie Kamket achukuliwe hatua, au bandit wenye anataka akomboe wakuje Nairobi ni wakina nani? Nairobi tuko na yes, tuko na vijana. Mimi ni mama na mimi ni mama wa Gen Z. Mimi ni mama wa Gen Z. Sitawacha kusupport Gen Z kwa sababu kuna mtu mmoja atatupinga. Gen Z tuko nyuma yenyu. Wanasema ati Gen Z ndio mnakwanga town peke yenu. Tunakwanga sote pamoja. Tunakwanga sote pamoja. Na hiyo siku ni siku yetu, tunataka tujivinjari. Tunataka tutembee town. Na tunataka wale maskari wenye walingoja goons watupeleke tena mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo vile walisukuma tu goons wakachapa watoto wetu wakapokea pesa, alafu 20% ndio walilipwa, 80% bado hawajalipwa. Wale wenye hawajalipwa, wale walikuwa magoons, tunawakaribisha back to the community. Rudini hapa mtuambie alikuwa nani, tunataka tumuanike awalipe pesa yenyu. Hata kama uliitwa goon na ama sio goon, tutawasukumia mpaka mpate mshahara wenyu wenye mlifanyia hiyo kazi. Na hiyo siku ya maandamano, yes, wacheni tuseme tunajua na mtaa penye tunatoka. Tuambie vijana wetu, ukiona mwingine amechukuliwa kuwa goon, mnajisanya karibu watano hivi, mnamweka pamoja. Wacheni kumpiga kwanza, mwambie tukikuona mara ya pili tunamalizana na wewe. Asante.